Harakati za Bongo.
Federation imetoka muda mfupi uliopita, kwa maana mchezaji Mohamed Banka amepata adhabu ya kufungiwa kwa miezi 14 mpaka Februari 8, 2019. Kwa klabu hili sio jambo zuri, kwa maana ya kwamba naendelea kumkosa mchezaji na kukosa huduma ya mchezaji, kwa sababu pengine kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia akifanya kwenye msimu huu, kama ni kufunga magoli mengi, basi klabu inakuwa inakosa moja kwa moja. Achilia mbali ushiriki wake tu, ushirikiano wake na wachezaji wengine ambao ungeleta nguvu pia kwenye klabu. Taarifa imetoka leo, nadhani tutakuwa na tamko lingine rasmi pale ambapo tutakuwa tumepata barua ya moja kwa moja kutoka kwenye federation kama club, kwa sababu ni lazima pia tusubiri barua ili kuweza kwenda kwenye hatua nyingine au kutoa tamko lingine. Si rahisi au si mara moja tu naweza kusema mchezaji ameonewa, hapana. Kilichofanyika ni kulingana na vipimo, taarifa na utetezi wake mchezaji, kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe binafsi alikiri kwamba kile ambacho kimemfanya kukutana na adhabu alikifanya. Kwa sisi kama club tunao muda wa kusubiri barua kutoka federation ili kuweza kutoa tamko lingine kuhusiana na yeye mwenyewe. Ukitizama kutoka leo kwenda Februari 8 bado kuna miezi minne, si mbali sana, si karibu sana, lakini ndani ya hiyo miezi minne kuna michezo mingi ya ligi ambayo mchezaji anaikosa. Kwa hiyo bado pia sio jambo zuri kwa club. Ziko taarifa pia kwamba status ya mchezaji inaonyesha kama bado ni mchezaji wa Mtibwa Sugar. Wakati wa usajili kuna mfumo maalum ambao uliwekwa na shirikisho na FIFA kwa ajili ya kufanya uhamisho wa wachezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Sisi kama Young Africans tunayo kamati yetu ya usajili na ilifanya mawasiliano mazuri na klabu ya Mtibwa kabla haijatangaza kwamba mchezaji anakuja kusajiliwa Young Africans Sports Club. Unaposajili mchezaji, taratibu ni kwamba maana yake mnakuwa mmeshafanya makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya mchezaji pengine na klabu aliyokuwa anaichezea. Imani yangu kubwa kwamba kamati yetu ya usajili haikufanya udanganyifu kwenye eneo hilo, kwa maana ya kwamba siamini kama haikuzungumza na klabu ya Mtibwa au hawakufikia maafikiano na klabu ya Mtibwa kuweza kumsajili Mohamed Issa. Unapomchukua mchezaji kumhamisha kwenye timu yako, kuna mfumo wa usajili, kwa maana system ambayo sisi kama vilabu tulipewa kwa ajili ya kuitumia. Sisi kama Young Africans tuliweka viambatanisho vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye system ya usajili ili mchezaji aweze kuidhinishwa kuichezea timu yetu. Na ni kweli, niseme tu wazi kwamba ukiangalia kwenye ule mfumo jina la Mohamed Issa linaonekana liko approved, kwa maana ya kwamba yuko approved kuichezea Young Africans Sports Club. Kwa nini hachezi? Hachezi kwa sababu federation haikuidhinisha yeye kuichezea Young Africans. Kwa nini? Hakupewa ile leseni ya kuweza kuichezea Young Africans kwa sababu ya hiki kitu ambacho kimetangazwa leo, kwa maana swala lake lilikuwa bado kwenye uchunguzi na hatimaye imetangazwa kwamba amepata hiyo adhabu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukitizama kwenye system ile jina la Mohamed Issa liko approved kuichezea Young Africans Sports Club, kwa maana kwamba zile taratibu zilifanyika, lakini federation haikuidhinisha yeye kuichezea Young Africans kama ambavyo taarifa ya federation imetoka. Kwa hiyo tusaidie kuwaelewesha watu wengine, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni lazima federation ijiridhishe kuhusiana na tuhuma ambazo anazo mchezaji ili muidhinishe kuitumikia Young Africans Sports Club. Asanteni sana.
Harakati za Bongo.